Miongoni mwa tukio ambalo liligusa mioyo ya Watanzania wengi kwa siku za hivi karibuni ni mauaji ya binti mwenye ualbino Asimwe mkoani Kagera. Taarifa ambazo jeshi la polisi lilitoa ni kwamba tayari wahukumiwa wote 9 akiwemo babake mzazi, paroko wa kanisa msaidizi na mganga, wote pia na wengine waliohusika kwenye mauaji ya binti huyo kwa kunyofoa baadhi ya viungo vyake wametiwa nguvuni. Na hii ni hukumu ambayo ameelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa watuhumiwa wote baada ya upelelezi kukamilika. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelekeza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwamba mara baada ya upelelezi kukamilika iwafikishe mahakamani haraka wale wote watakaobainika kuhusika na mauaji ya mtoto wa albino Asimwe Novat aliyeuawa kwa kukatwa viungo vyake katika kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ili wahukumiwe na iwe funzo kwa wengine wote wanaofikiria kufanya hivyo, wajue kwamba mkono wa sheria hautawaacha salama. Akiongea bungeni jijini Dodoma leo Juni 20, 2024, Waziri Mkuu pia amesema katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili yasiendelee, nalielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua za haraka pindi linapotokea fununu za njama za utekaji wa watoto wenye ualbino na pia kufanya operation ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika na matukio ya aina hii ili kuua mtandao huo wa utekaji wa albino. Vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na isiyo mtu mmoja, na kwa maelezo yaliyotolewa ni dhahiri serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti wa matukio haya, na sasa wale wote waliohusika, Watanzania wengi wanatamani kuona wakichukuliwa hatua kali zaidi hata kuliko kufikishwa mahakamani, kutokana kwamba wao wanaamini kwa haya ambayo wanayafanya wanapaswa kufikishwa kwenye sheria kali zaidi, ikiwezekana waweze kunyongwa ili iweze kuwa fundisho kwa wale wote wanaohusika na mauaji ya albino.